E bwana, karibu sana. This is GAWAZABRAIN. Bwana, leo tunataka kutengeneza sabuni ya maji. So how to make liquid soap ndo title yetu leo hii, jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Sabuni ya maji ni sabuni ambayo inaweza kutumika katika matumizi mbalimbali kama vile kufulia, kuoshea nguo, kuoshea vyombo, kusafishia vyooni, vyoo ambavyo vinakuwa havina vigumu. Na kuna material yanayohusika, kuna sulphonic acid, soda ash light, slesi, perfume, maji safi, rangi, glycerin na ukipenda unaweza kuweka na alka na formalin. Hizo ndo material. Twende darasani. Kwa mtu ambaye anataka atengeneze hii kitu, ataandaa chombo kikubwa. Let's say sisi leo tulikuwa tunatengeneza sabuni lita 20. Kwa mtu ambaye anatengeneza sabuni ya maji lita 20, basi beseni litakiwa liwe kubwa zaidi ya lita 20, au jaba liwe zaidi ya lita 20. So unaanza kwa kumimina sulphonic acid. Kameramani kidogo nilikuwa nafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, mambo yalikuwa mengi. Kwa peke yangu kuna huku kuna huku nikanashindwa, lakini hivyo. Nilimimina sulphonic acid lita 1. Yes, baada ya kumimina sulphonic acid lita 1 nikamimina na slesi nusu katika kutengeneza lita 20 za sabuni ya chooni. Kwa hiyo kumbuka vipimo, beseni iliyo kubwa zaidi ya lita 20, alafu sulphonic acid itakuwa lita 1, slesi itakuwa nusu. Hatua inayofuata nita mix kwa pamoja, then kama unavyoona hapa na mix kwa pamoja kuelekea upande mmoja, on only one direction, na nita mix hatua hii mpaka itakapokuwa nimepata kama tope jeusi, kwa sababu sulphonic acid ikiwa nyingi slesi ni nyeupe. Kwa hiyo kile kingi ambacho kinakuwa kinazidi zaidi ndio kinachotengeneza na kinachokuwa kina nguvu kuliko nyingine. Na nitakuwa na gram na mzani wangu mdogo. Huo mzani mimi nauza shilingi 25,000 kama unahitaji. Ule mzani nitapima soda ash nusu. Hatua hii hapa nilikuwa peke yangu nikashindwa kuifanya, lakini nitakuelezea. Nikapima soda ash nusu ina ambayo ni gramu 500. Kisha nikaandaa maji pembeni, maji lita 4. Katika maji lita 4 nikaitia soda ash nusu, alafu yale maji nikaja nikayatia humu katika huu mchanganyiko wangu.